Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Kwema?
Salama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Ah, safi kabisa. Sijui na wewe.
Mungu ni mwema. Bwana, tunazungumza kuhusiana na michezo. Tunafahamu klabu yako ya Simba ipo tayari nchini Misri kwa ajili ya pre-season na picha zimeanza kuvuja huko kwamba tizi linalofanyika huko sio la kitoto. Matarajio yako sasa kuelekea msimu ujao ni yapi?
Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama mpaka siku hii ya leo tukiwa wote salamu salimin, mimi, nyinyi pamoja na wanasimba wote kwa ujumla kuweza kushuhudia haya ambayo yanaendelea. Maanake haya yanaendelea sio ya kawaida. Ni mambo mazuri, ni mambo makubwa, ni mambo ambaye yameleta faraja kwa wanasimba wote, sio kwangu peke yangu, bali kwa wanasimba wote, kwa sababu kama unavyosema tayari timu iko kwenye pre-season na picha zimeshaanza kuvuja kama mnavyoziona. Ni mambo mazuri sana kwa Simba kwa tulipotoka na hapa tulipofika.
Usajili wa Simba msimu huu umeangalia zaidi vijana ambao wamefanya vizuri huko walikotoka. Matarajio yako pamoja na imani yako kwa sajili ambazo zimefanyika ni makubwa kwa kiasi gani kuelekea msimu ujao?
Kwanza naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza napenda kuwashukuru sana viongozi. Yaani kwa kweli nawashukuru sana viongozi sana tena sana, kwa sababu wameweza kuishi maumivu ambayo tunayaishi. Wameweza kuishi katika mazingira ambayo sisi tulikuwa tunatamani kwenda kuyaishi. Kwa hiyo wamechukua kile ambacho sisi tulikuwa kinatumiza, kwamba tunahitaji mabadiliko katika wachezaji, tunahitaji mabadiliko katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo vikao vilivyoendelea na viongozi waliojiuzuru na waliokuja wamekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa nini nasema mapinduzi makubwa sana? Kwa sababu wewe mwenyewe umesema sasa hivi kwamba Simba imeenda kuangalia soka la vijana zaidi, na ndiyo soka ambalo linahitajika duniani, sio Tanzania wala Afrika, ni duniani. Sababu ukiangalia sasa hivi wachezaji wanaoangaliwa zaidi ni vijana. Sasa ukiangalia usajili wa Simba ni usajili ambaye umejikita, tunaweza tukasema zaidi ya 90% kwa vijana. Kwa hiyo inaonekana kuna mabadiliko na kuna mwamko mkubwa sana wa kisoka tutaweza kuuonesha ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Benchi jipya la ufundi, wachezaji wapya kwa kiasi kikubwa. Wakati huo wanasimba wanachotaka ni kuona furaha inarejea baada ya kuwa imepotea kwa muda wa misimu mitatu. Ni wakati sahihi wa kudai kile ambacho wanasimba wengi wanatarajia, ama mwalimu pamoja na wachezaji wake wapewe muda?
Kwanza lazima tufahamu kitu kimoja. Wachezaji na mpira huwezi ukasema kwamba ndani ya siku moja au ndani ya kikao kimoja au ndani ya mazoezi ya siku moja wanaweza wakatengeneza kitu ambacho wanakihitaji. Ni kitu ambacho kitachukua muda. Kwa mfano, timu imeondoka imeenda nchini Misri katika maandalizi. Watakaa kwa muda mzuri, wampata muda wa kutosha, maana watakaa zaidi ya wiki tatu. Sasa kwa zaidi ya wiki tatu hizo, maanake wachezaji wataanza kujuana, wataanza kufahamiana pamoja na benchi la ufundi, na pia wanaweza wakaanza kuzoeana kimchezo, sababu mazoezi ndiyo kitu ambacho kinatengeneza ukaribu kwa wachezaji. Kwa hiyo ina maana Zimbwe atajua kwamba akicheza na Mutale atacheza hivi, kwamba akicheza na Mkwala atacheza hivi. Umeona? Ni vitu ambavyo wataanza kuvitengeneza wao wachezaji wenyewe pamoja na benchi la ufundi. Lakini sio kusema kwamba wakitoka pre-season wakija hapa basi ndo tayari. Hapana. Kitu hicho kinahitaji muda. Lakini na imani kwa uzoefu wa wachezaji waliokuja, na hasa tukiangalia kwa age zao zilivyo, umeshaona? Na imani ndani ya muda mfupi, yani kwa haraka zaidi, na imani wanaweza wakatengeneza umoja ambaye utaweza kufanya jambo kubwa na jambo zuri kwa klabu ya Simba.
Sawa, wanasimba wengi ni kama wengine wamefurahishwa na kuondoka kwa Clatous Chama, lakini wengine inaonekana kama bado Chama alikuwa anahitajika kwenye kikosi chao. Wewe kwa upande wako unasimama upande wako?
Mimi naweza nikasimama na viongozi wangu. Nitasimama na viongozi wangu kivipi? Kwa sababu na imani kubwa sana Chama kwenda Yanga sio kwamba Yanga wameweza kumchukua mchezaji ambaye bado tunamhitaji. Hapana.
Chama ameweza kwenda Yanga kwa sababu na imani kubwa sana kwamba viongozi wetu waliona katika mapinduzi ambayo wanataka kuyafanya, pengine Chama hawezi kuwa sehemu ya wachezaji hawa. Umeona? Na ndio maana wakaona wamehitaji kufanya mapinduzi, na mapinduzi haya yanahitaji vijana zaidi. Kwa hiyo Chama kuwepo inaweza kawa ni nzuri na inaweza kawa sio nzuri. Kwa hiyo wakaona bora waingie labda kwenye mapinduzi ya moja kwa moja, kwa sababu tusifikie tena kujaribu. Tumepoteza misimu mitatu, lakini misimu mitatu imepotea sio kwa ubaya mkubwa sana. Tulipotea sehemu, baadhi ya sehemu ambazo na imani zimefanyiwa kazi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Chama kwenda kutoka nje ya Simba sidhani kama ni pigo kubwa sana kwa Simba au ni maumivu makubwa sana kwa Simba. Ni mchezaji ambaye tunampenda, mchezaji ambaye tumemzoea, mchezaji ambaye tumeishi naye katika mazingira tofauti tofauti. Umeshaona? Maanake kukaa na mchezaji zaidi ya misimu mitatu, minne, mitano, umeona ni muda mrefu. Maana ameshakuwa familia. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekosa mwanafamilia, lakini hatujakosa mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye katika msimu ujao.
Sawa, wengi ambao wamesajiliwa ni kutokea katika ukanda ule wa WAF, kwa maana ya ukanda wa Afrika Magharibi, na tunafahamu nyota wengi wa ukanda ule, uchezaji wao, na wamekuwa na nyakati nzuri kwenye kikosi cha Simba. Kwa upande wako, matumaini yako ni yapi hasa?
Kwa kweli kila mtu wakati anafanya jambo anakuwa na matumaini mazuri na ana matumaini makubwa kwa kile anachokifanya. Viongozi wetu wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, wote matarajio yetu sisi ni makubwa na matarajio yetu sisi ni mazuri sana kwa wachezaji ambaye tumeletewa, kwa benchi ambaye lilokuja. Lakini uzuri ambacho hapa tunaweza tukasema ni kwamba mpira unajua ni mchezo wa wazi. Mpira hauchezwi sehemu ambayo unajificha. Kwa hiyo jibu la hichi kilichofanyika ndani ya Simba kitaonekana karibuni sana, na jibu hilo halitohitaji mimi nizungumze kwa mdomo, bali litaonekana kwa mifano kwamba kumbe Simba ndio hicho walichokuwa wanatarajia, kumbe Simba hichi ndio walichokuwa wanafanya. Kwa hiyo na imani kubwa sana, na imani kubwa sana kuna mambo mazuri yatakuja kutokea katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla, hasa kwa timu ambayo tuliweza kuiandaa na viongozi wetu kazi kubwa walioenda kuifanya.
Sawa, sambamba na hilo, kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba labda striker Fred Michael huenda akapewa mkono wa kwaheri, lakini tumeona yuko na timu na wengi mpaka sasa wanasema Fred asiondoke.